Uvumilivu umenishinda kabisa. Leo naomba tuongee. Naweza onekana na kufuru, ila kama samahani neno la kuomba radhi, naomba nilitangulize kwako. Mengi sana yananitatiza, tafadhali naomba namba yako, nataka kuongea nawe. Basi niambie ni ipi njia ya mawasiliano yako? Kama ni dini, mbona zina ukakasi hadi naogopa, waumini wanazikimbia, maana viongozi wanatupotosha. Ulituumba kwa mfanano, ikiwa na maana sisi ni wamoja, ila mbona huku duniani dini zinatufunza kutengana, kuwaita wengine makafiri eti wasio na dini? Ni nini kama sio kutengana huku? Ipi ni njia ya kufika kwako? Sipajui unapokaa, ila nimeaminishwa upo kila niendapo. Kama ni kweli, mbona naenda kwenye interview ya kazi alafu nanipa kigugumizi baada ya majibu yenye kukidhi? Labda mimi ndiye nakosea, ni wapi nateleza? Maana najikuta tu niko chini. Kama biashara nafanya haikui zaidi ya kuwatupia tu watoto wa mjini, ama sitoi sadaka. E Mungu wetu, nipe namba yako tuongee. Nina maumivu yasiyotibika, ila niliambiwa daktari ni wewe pekee. Ama mimi ndiye mgonjwa kiburi na watukana hadi manesi wazee? Ona, nilizaliwa kwenye familia yenye uwezo, mwanzo tulipendana yani, ila mbona wakifa tu waliozitafuta zile chuki zinatoka wapi kama tuko vitani? Ulimchukua mama ukaniacha na maumivu makubwa moyoni, ukaona haitoshi, ukamchukua yule baba aliyenipa mwongozo maishani. Naomba tuongee, nimeshindwa kuvumilia. Mchungaji wangu tajiri, mimi muumini wake maskini. Kama wewe ndiye mgawa riziki, kwa nini umpe yeye unisahau mimi? Sina maana ya kukufuru, ila nimeomba tu tuongee. Umesema kila mbuzi atakula kwa urefu wa kamba yake, mbona kamba yangu fupi sifikii majani ya mbali? Au mimi sio mbuzi wako? Ukatuambia tuhangaike kuyatafuta mafanikio. Nimetembea hadi Sugu kwenye visigino, naishia kuchomwa na jua, napata upara tu kichwani na sio hayo mafanikio. Mimi ni nani kwako? Mbona mambo yangu magumu? Naomba mitaani nipate chochote, ila unaruhusu tu kibaka aje kirahisi riziki yangu aiokote. Naomba tuongee. Anayeabudu shetani ndiye tajiri hapa mtaani, ila anayelala msikitini ndiye mwokota makopo hadi baa na vyooni. Kwa nini wape mafanikio wasiokuamini alafu wape shida wanaokesha kuliimba na kulisifu jina lako, e Mola, ibadani? Kama una muda, naomba tuongee. Ipi salama kati ya dini na imani? Kipi bora kati ya nyumbani na jirani? Yupi ana nafuu kati ya kibaka na mtu wako anayekula pesa za waumini? Nipe namba yako tuongee, Mungu wangu. Nina mengi ya kuteta nawe. Alafu kwa nini mimi sipati dili au ndio sijui kukufosi? Umenipa mpenzi anipende, umeruhusu tena aje kupenda pesa. Hivi huoni kama nateseka na vingi? Nimwaze yeye wakati mwenzangu anawaza pesa. E Baba, nisamehe, ila naomba tuongee. Kwa ground hali ni mbaya, zile Sodoma na Gomora wameruhusu zirejee, au ndio unatupa nguvu kidogo alafu nyingi kwa shetani ili tunyong'onyee? Kama sisi ni waja wako, mbona njia ya kwenda kwa mpinzani wako ni rahisi na ya kuvutia kuliko kufika kwako? Na kama ulijua sisi ni viumbe dhaifu, mbona umetuwekea mitihani migumu hadi kufika kwenye himaya yako? Unanifanya ni kufuru, ila nafsi yangu kwako si kiumbe huru. Natenda mema ila anifaidisha na nidhuru, alafu anaifanya mabaya ananeemeka kama anayepewa tu pesa za ushuru. Nisamehe Mola, ila nimeomba tu tuongee.